Aliposema ya kwamba watanijua walio wakubwa hata wadogo, alimaanisha dunia nzima itaelewa, na ndiyo maana akaiweka jehanamu, kwa sababu alijua kwamba kila mmoja atajua nguvu yake, hataijua. Hata ujifiche wapi utaijua, hata uje kulijaribu kanisa utaijua tu. Nguvu ya Mungu iko pale pale. Mchungaji amesema Mungu abadilike, ila mwanadamu ndiye anabadilika. Nikamwelewa vizuri sana. Mwanadamu anaweza kubadilika. Yaani unamwona mtu kabisa anakuja kwa hasira, maneno hayaeleweki, hujui hasira kaitolea wapi, anaanza kukulaumu, anaanza kunungunika. Mimi nakaaga kimya, wakijua watu wajui. Tunawajua kwa jina la Yesu. Nasema tunawatambua kwa jina la Yesu. Hakuna tusichokijua, tunaelewa. Nasi tunawapole kama Yesu, tunakuwa wanyenyekevu kama Yesu, tunawaacha tu waendelee kushindana, lakini vita endelevu tutaishinda. Hajawahi kumwangusha mtu, hajawahi kusema nitamwangusha mtu, hajawahi kusema nitampoteza mtu. Anasema, analalamika mbele za Mungu, anasema Bwana, wale wote ambao umenipa nisipoteze hata mmoja. Unafikiri kwamba tunapotea? Hakuna kupotea. Hakuna kitu ambacho kinakuja ya kwamba kitatutoa katika kusudi la Mungu. Hakuna. Haya ni majaribu tu ambayo wanajaribu wakijua watatuweza. Shetani atawalisha kunguni. Sisi bado tunafanya kazi ya Mungu, tunaendelea kuifanya kwa viwango na viwango, tunasogea, tunasonga, tunafanya kama isivyo kawaida. Yaani najiuliza ile lawama yote wanapokuwa wanakunungunikia, wanakulaumu. Ukifanya kazi ya Mungu analalamika, ukifanya hivyo anaunungunika. Nataka nikwambie, hata mkinungunika, je, tuiache kazi ya Mungu? Ndipo ndio mtaacha kunungunika? Na tukiiacha mbona mtatupeleka kuzimu? Na msaada gani kama si bora tumtangaze tu? Kwa sababu hata tukisema tuwache tuwape nafasi, bado tu hamtaridhika, mtataka mtupeleke huko kuzimu, mshindane na sisi. Watashindwa, sababu Yesu amesema niko ndani yenu nanyi ndani yangu, basi mtashinda vita yoyote inayokuja. Vita tunashinda kwa damu ya Yesu, tunaoshwa na mwana kondoo, tuko naye, hakuna kama yeye, ni yeye peke yake. Yesu anaweza. Haleluya, haleluya. Nakwambia, si wanasikia? Wacha niseme, kwa sababu hata mimi walijaribu, walinitesti, lakini nasema hivi, waende waseme mtetezi wangu yu hai. Haujui tu kwa nini wananungunika kwa ajili yako wanapokuona uko hai mpaka leo, na wakati hawakutaka uwe hai hivyo. Haujui, haujaelewa. Wao wanafikiri kwamba iko siku moja shetani atashinda, kwa sababu anawatia moyo kila siku na anasema msikate tamaa, endelea kupambana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Anatafuta na waganga wa kienyeji, anawatafutia na majini, mateso ya kila aina. Nikakutana na mama mmoja akawa ananiambia, jamani, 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 hakuna uchawi mbaya kama wa majini. Nikasema, mama, kwa nini unasema hivyo? Akaniambia, ni bora urogwe kwa namna nyingine, lakini sio kurogwa kwa kutumiwa majini. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Akasema, mimi nimefikia hatua ninateswa na mume wangu mwenyewe ananitumia majini, na nilikuwa sijui. Nikitaja ya kwamba twende hospitali yuko haraka, hata tukienda Dar es Salaam tunaenda, kumbe anajua anachokifanya. Yaani unaishi na mume wako, naye umekamatwa kichomi ghafla, Anajua kwamba ni yeye aliyekwenda kusababisha kwa waganga. Anaanza kuuliza, mke wangu, yo, umekuwaje? Kumbe analaa, yeye ndiye ametuma mateso, anajua. Nakwambia muda huo, ikiwezekana mchape na kofi ya Yesu Kristo, mwambie kwa jina la Yesu, wewe ndio unasababisha taka kutuangamiza, lakini hautaweza, hautaweza. Tumeyathibitisha hayo, tumeyathibitisha ya kwamba kweli hataweza. Yaani Yesu kama angekufa hata leo hangetuweza, hata leo nisingesimama. Yaani nakwambia kama Yesu asingekufa akafufuka akawa hai, yaani kwa mfano wakamfanyaje? Wakampoteza moja kwa moja, hata leo basi tusingesimama. Lakini mwanaume wanaume anaibuka, anasema ni mimi, anasema ni mimi. Ukinijaza ndani ya moyo, nitakujaza Roho Mtakatifu, nitakupa nguvu ya maana. Naye anasema utashinda, utashinda vita, utashinda, shinda, utashinda, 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 nakwambia utashinda. Kakutana na mtu akaniambia, unawajua washirikina? Nikasema washirikina wako namna gani? Akaniambia, sasa nikwambie ukweli, wanapokuwa wanakuchezea wanakufanyia vitu vibaya, akosi ndugu hata mmoja mle ndani. Vijamaa tuko tunakula navyo. Kumbe ndio maana hata Yesu akasema adui za mtu ni wa nyumbani wake mwenyewe. Kumbe vinakuwemo, vinashirikiana na wachawi wengine, vinashirikiana na mizimu, vinataka vikupoteza. Vingine ni ndugu zetu, vingine havielewi, lakini vinataka vituangamiza. Nasi tunawainulia mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, wanarudiwa wao kwa jina la Yesu. Wanarudiwa wao, wanapashwa moto ule ule. Ukiona wananungunika ndio wameanza kupashwa, wameanza kupashwa. Walikuwa kiporo wenyewe, walifikiri walikuwa hawajapikwa, wameshapikwa ni kiporo, wanapashwa. Nakwambia hivi, ushindi bado uko pale pale, ushindi bado uko pale pale, ushindi bado uko pale pale. Hata vichomi vinavyojitokeza usiku, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kutetemeka mishipa, nasema hivi, tunashinda. Yule mama akasema, wakati yeye haelewi kama mume wake ndiye anamchezea, haelewi kama yeye ndiye anamharibu hata mtoto wake. Yule mtoto akasema kwamba wanamtoa wa kwanza, wakiona wa kwanza haiwezekani wanamtoa watatu, wakiona watatu haiwezekani wanamtoa wa mwisho, kwamba ndivyo wanavyofanya wao. Halafu sasa kinachokuja kuendelea hapo, akasikia wanatamka kule, kuna kijana alikuwa ameenda kuchota maji, akaja akamwambia ya kwamba nimesikia wanasema kwamba pamoja na kwamba mnakuwa hivi, nimesikia wanasema alijiunga Freemason. Sasa zile nguvu zinamzidia, inabidi amtoe mtoto wako wa kwanza. Akasema halafu anaangalia yule mwenye nyota,